أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وسدد لساني واهد قلبي. إخوة الأماجد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا. الآية. Ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia na akatuwezesha na akatuzoazoa na akatuchungachunga mpaka tukafika siku ya leo ya tarehe 23 mwezi wa Muharram mwaka wa 1448. Ndugu zangu, hatuna ambacho tutaweza kumlipa Mola Subhanahu wa Ta'ala zaidi ya kushukuru zile ni'am ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupatia na akatujalia. Vile vile tumuombe Mola Subhanahu wa Ta'ala asituondoshe katika ulimwengu ila tukiondoka tuondoke na kalima ya la ilaha illa Allah. Umma ama mujtama leo umekuwa ni mujtama wa riwayat, umekuwa ni mujtama wa kupokea pokea habari, na umekuwa ni umma ambao hauzingatii wanachokipokea wala hawakipelelezi wanachokisikiliza. Tumekuwa ni umma ambao chochote kinachozungumzwa, iwe ni ukweli iwe ni urongo, basi umma unabeba, hautaki kujua tupeleleze huu uzushi ama haya tulioambiwa tuyachunguze au tusiyachunguze. Mwida ni mambo yameshukia kwenye umma, basi tutayabeba kama yalivyo. Hayo ni ya kusikia moja kwa moja. Tuna mambo ambayo utayasikia kwenye mitandao leo. Kuna baadhi ya watu ambao wanasikia maneno ambayo yazuliwa mtu mwingine, mtu hataki kuangalia hili, je, limezungumzwa ni la kweli ama la uzushi? Kila mmoja atoka nalo akilieneza kwamba fulani ni mrongo, fulani ni kadhaa kadhaa, hakutaka uchunguzi. Ndivyo tulivyofika leo. Kuna madawa ambayo kila mmoja yazungusha biashara kivyake, lakini mtu hataki kuangalia yale madawa Yako itakuwa laini kadhaa kadhaa. Yeye aangalia kile kilichozungumzwa, hataki kupeleleza, je, yaliyozungumza ni kweli au yana urongo ndani yake. Leo kuna klipu ambazo zakatwa kwa wanazuoni wetu, kwa mashehe zetu, kwa walimu zetu, ambazo klipu zile zimekatwa sehemu ambayo ukisikiliza utaona huyu shekhe kama hayuko sawa, lakini watu wameenda kukata kile kipande ambacho kina shubha ndani yake, kina urongo ndani yake. Mtu amezungumza yale maneno hayajaunganishwa, shekhe achukuliwa, aonekana kwamba amezungumza habari sizo, kumbe yale maneno amekatwa tu. Mtu hataki kuangalia khutba hii ilizungumzwa lini, aende akaifuatilie mwanzo mpaka mwisho. Kile kipande ndio kimekuwa hoja kwa watu wengine. Leo katika mujtamai ambao tuko nao, tumekuwa ni watu ambao hatufanyi upelelezi tena, tumekuwa ni watu ambao hatufuatilii. Leo ni ndoa ngapi ambazo zimeharibika kwa ajili ya watu kwenda kuambiwa mke wako kadha kadha, akija yapeana talaka, yafanya kadha wa kadha. Siku moja kuna habari ilitokea, shekhe mkubwa duniani, mwanachuoni mkubwa ambaye yasalisha katika Masjidul Haram, Sudais, amezuiliwa baadhi ya urongo bado mpaka huko, lakini ni kwa sababu ya AI ambazo zimetumika, watu hawataki kufuatilia tena. Utasikia shekhe amesema kadha kadha, hata kuangalia, hata kuchunguza, hataki kupeleleza. Yeye ashaona kwamba ni shekhe, sura ya shekhe, sura ya kadha kadha. Ndivyo namna tulivyofika leo, hata tukisikia habari hatutaki kuipeleleza. Habari za uzushi ambazo zaingia katika ndoa zetu, zaingia katika kazi zetu, zaingia katika mujtama, zaingia katika kila sekta ya vitu vyetu ambavyo tuvifanya, wala hatutaki kufuatilia zile habari. Kwa nini tumechagua kuzungumza habari za uzushi? Wiki hii ama wiki iliyopita, mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao wananisukuma, nasukumwa kuzungumzia hili janga liloingia la watu kushikwa mabega na kupigiwa simu. Kila mmoja zungumza, tanabahisha, eleza umma. Mal asaf, ndugu zangu, hili janga iwe ni kweli iwe sio kweli, lakini mimi siko katika kulizungumzia kwamba ni kweli au sio kweli, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao walithibitisha hili na kuna wengine ambao wazua ni urongo. Al-asl Mola Subhanahu wa Ta'ala na wale wanaojua ukweli wa hili wao ndio wanajua ukweli, lakini sisi ambao haijatupata au haijatufikia hatuna ushahidi wa jambo hili kwamba ni kweli. Manake wengine utasikia kila mmoja azungumza kivyake, lakini mimi siko katika kulizungumzia kwamba ni kweli au sio kweli. Suala sisi kama Waislamu, baada ya kutokea jambo hili tumelibebaje? Ndugu zangu, kuna watu wanauawa leo. Mtu ashashikwa bega mara moja, yuko tayari kupiga kelele, watu wengine wampige mpaka wamue. Hajaangalia kweli vitu vyake viko ama haviko, hataki kuthibitisha hilo. Yeye ni moja kwa moja kwamba amenishika bega, basi huyu auawe tu. Nukta tuyofikie, watu wangapi wameuliwa kwa ajili ya hili? Kwa sababu hatupelelezi habari za uzushi. Watu wangapi leo wako hospitalini kwa ajili ya janga hili ambalo limeingia? Sisi wala hatutaki kulichunguza. Mtu ashapigiwa simu, ameona pengine amepigwa na vitukutu kwenye sehemu zake, basi ameona sehemu zake zimevibrate, ehe, huyu ni yule yule, hawa ni wale wale, huyu ni kadhaa kadhaa. Hataki kuangalia wala kuchunguza. Mwida nimepigwa simu na namba geni, basi hii ni kazi yao. Hataki mtu kupeleleza.
Mahali shahid maarufu. Nabiyullah Yusuf alipoingia katika nyumba ya Zulekha, na ni katika watu ama katika viumbe ambao Mola aliwaumba vizuri, miongoni mwao ni Nabiyullah Yusuf. Kama binadamu, yule mama akamtamani, akafanya yote, waghallaqat al-abwaba waqalat haita lak. Kisa kirefu. Lakini pamoja na hayo yalipita ya kupita, wale waliokuja kuchunguza, wale waliokuja kufuatilia, waliona kabla ya kufanya uchunguzi, waliona Nabiyullah Yusuf ashalala na nani? Na Zulekha. Lakini baada kuja watu wengine wakasema tuchunguze. Baada ya kuitwa watu ambao wanajua kuchunguza, sema tumwangalie Yusuf, ikiwa kile alichokivaa kimekatwa kwa nyuma, basi Zulekha ndiye aliyefanya hivyo. Ikiwa kile alichokivaa kimekatwa kwa mbele, basi Nabiyullah Yusuf yeye ndo alifanya. Kuchunguzwa ile habari ikatokea kwamba Zulekha yeye ndo aliyemtamani na aliyemtaka Nabiyullah Yusuf. Lakini ndugu zangu, tupate picha, kama sio upelelezi wa watu wengine, Nabiyullah Yusuf angesingiziwa leo kwamba amezini na amefanya kitendo kichafu kwa sajida wake. Lakini kwa sababu ya kupeleleza, Nabiyullah Yusuf akaokoka na ile adhabu. Pamoja na kuwa alikubali kwamba aende jela kujiokoa na masala mengine, kujiokoa na fitna, lakini upelelezi baada ya kupita, Nabiyullah Yusuf akawa ni msafi. Ndugu yangu, huenda ikawa haujashikwa bega, lakini huenda ikawa pia haujapigiwa simu. Kwa nasaha fupi, lau yatatokea hayo, kabla ya kuchukua hatua kwamba vitu vyako vimepotea, nizungumze kwa lugha hii kama itakuwa ni lugha nidhamu, kama si lugha nidhamu mtansame. Ikiwa vitu vyako vitakuwa vimepotea, basi fanya uchunguzi. Huenda ikawa sio huyo aliyekugusa wakati ule, wakati huo ikawa ni mwingine ambaye amekugusa kwengine. Tulia, fanya upelelezi. Najua wakati mwingine inaweza ikatokea hizo vitu havina ubusara, lakini tutumie busara ya upelelezi kabla hatujapiga watu wengine, kabla hatujaua watu wengine, kabla hatujamwaga damu za watu wengine. Tusikuwe ni moja kwa moja twapiga watu. Kama ingekuwa wapiga watu, Nabiyullah Yusuf angekuwa wa kwanza wa kuuawa, angekuwa ni wa kwanza wa kupigwa, angekuwa ni wa kwanza wa kuadhirishwa, angekuwa ni wa kwanza wa kufedheheshwa, angekuwa ni wa kwanza wa kuaibishwa. Lakini baada ya uchunguzi ikatokea Nabiyullah Yusuf hakufanya kile kitendo, lakini baada ya kufanyika uchunguzi. Twende kwa Nana Aisha, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Walipotoka katika safari yao, Nana Aisha alikuwa na farasi wake ambaye ametengezwa kijijumba. Yule farasi ametengezewa kijumba, ambaye kijumba kile yuaingia Nana Aisha pale ndani. Msafara ulipofika barabarani wakapumzika. Nana Aisha akashikwa na haja, akaona aingie msituni, akafanya haja. Alipomaliza, Nana Aisha wakati yotoka kufata msafara, akijiangalia kwenye shingo yake hakuna mkufu. Kamua arudi kwenda kuchukua nini? Mkufu. Akenda akatafuta mkufu. Aliporudi msafara ushaenda, Mtume na watu wake walijua Nana Aisha yuko kwenye kijumba chake. Nana Aisha akawa hana njia, akakaa pale ulipokuwa msafara, ikawa isubiri. Kuna bwana mmoja aitwa Safwan, yeye kila Msafara ukienda, yeye ubaki nyuma. Akakaa nyuma. Baadaye alipoona kwamba msafara ushafika mbali, kaona na yeye aende. Alipofika pale ulipokuwa msafara, akamwona Aisha, akamuuliza Aisha. Aisha akamwelezea kwamba mimi nilikwenda sehemu fulani nikasahau mkufu wangu, lakini nilipokuja msafara ushaondoka. Safwan akachukua farasi wake akamtengezea tena kibanda chengine Aisha juu ya farasi. Aisha akaingia pale. Safwan akawa mbele ya farasi, Aisha yuko juu ya farasi amepanda, hataki hata kumwangalia Aisha. Kuna bwana mmoja aitwa Abdallah ibni Ubay ibni Salul, raisul munafiqin. Wao walitoka nyuma, walikuja wakamwona Aisha, wakamwona na Safwan, wakajua ehe, wakapeleka habari Maka kabla kina mtume hawajafika. Tulimwona Aisha na Safwan wametoka kwenye kichaka, kila mmoja avuta vuta nguo zake. Wamefanyaje? Wamezini. Msafara wa kina mtume bado haujafika. Akina mtume wafika ndani ya mji wa Maka, wapata habari kwamba na Aisha amezini. Imefika saa ngapi habari? Watu waeneza kwamba Aisha amezini na Safwan. Safwan kwa sababu ya na Aisha kwa sababu ya heka heka ya safari, alipofika taabani, mgonjwa, aliugua takriban siku 3. Atoka baada ya siku 3 apata na habari kwamba yeye amezini na Safwan. Baada ya kupona, angalia hikma ya Mtume, nukta namba 1. Kwanza Mtume hakumuuliza Aisha wakati alipokuwa mgonjwa, nasikia habari huko nje wewe kadhaa kadhaa. Alimsubiri mpaka apone. Leo waume sisi, lau utasikia mkeo ameshikwa mkono barabarani, ameshikwa mkono sokoni, utakuja nyumbani vipi? Najua mambo yake, si wakati hata alikuwa msichana alikuwa na mambo yake hayo. Najua hatokoma, najua kadhaa kadhaa, tuhuma moja kwa moja. Hata hutaki kufikiria kwamba mkeo yuko katika harakati gani, yuko katika hali gani, awe mgonjwa, awe kadha wa kadha, wewe ukienda wamtupia tu. Lakini Mtume alimsubiri Aisha mpaka alipopona, alafu akaenda akamuuliza, nimesikia habari wewe na Safwani kadha kadha. Wallahi, na Aisha akaapa mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, huku akilia akienda kwa babake Sayyiduna Abu Bakr. Maneno aliyotamka Aisha ni kwamba nasubiri hukumu ya Mola, sisubiri hukumu za watu, nasubiri maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna atakayenitolea ushahidi isipokuwa nani? Isipokuwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Aya imekuja mwisho asema hadha buhtanun adhim, ambayo ni maneno ya Zaid. Aya yaja vile vile kama namna alivyosema Zaid ya kumsafisha nani? Na Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha watu watafute wapigwe kwa sababu ya kumsingizia na Aisha. Umefanya nini? Kukasubiriwa hukumu, kukafanywa kwanza subra, kukafanywa kwanza uchunguzi, kukawa watu wanasubiri jibu kutoka kwa Mola. Lau si jibu kutoka kwa Mola, wangefanya uchunguzi wao wenyewe wakajua hizi habari ni za kweli ama za kirongo. Lakini Mtume hakumhukumu na Aisha moja kwa moja. Leo sisi tunaoshikwa mabega tutafanyaje? Kwanza haujashikwa bega, ushapiga mahesabu, wallahi nikishikwa hata kama nikinyanya atanitambua huyo. Atakayenishika hata mtoto mdogo ataniambia kwa nini. Atakayenishika ikiwa namweza, ikiwa simwezi, atanieleza kwa nini amenishika bega. Hatutaki kukaa tukapeleleza, tukachunguza, tukawa na subra. Kipigo, kichapo, kuwana, kuumizana, hivyo ndio tunavyofikiria tu. Wangapi ndugu zangu kwa ajili ya hii fikra tutawaumiza? Tutaua watu wangapi? Wale wanaonisikiliza, kama nyinyi watu kuchukua kweli, tusivamiane. Lakini ndugu zangu, tusiwe wa haraka wa kupiga watu, tukae kwanza tuvumilie. Mshike mtu mkono, kakae naye, uviangalie makini vitu vyako, biashara yako uiangalie makini, iko sawa.
Wawili watatu kwa sababu ya vitu ambavyo hata havina habari za ukweli. Ilikuja habari kwa mmoja katika wake za Mtume ambaye ni mamake Sayyiduna Ibrahim, mtoto wa Mtume, Mariatul Qibtiya, watu wengi wanamjua. Amekuja akasingiziwa kwamba amefanya uzinzi na mmoja katika watu katika kabila aliyotoka Mariatul Qibtiya. Maria likamchoma hilo mpaka akaenda kamueleza Mtume, ya Rasulullah, wallahi mimi watu wanisingizia, watu wanizungumzia vibaya, watu wanisema kwamba mimi nimezini na mmoja aitwa Majur Al-Qibti, wasema mimi nimezini na Majur. Maria likamtesa hilo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kila akikutana na Majur sura yake uangalia chini, yuona haya hata kumwangalia Majur. Ndugu zangu, mkeo umesikia habari kwamba amezini na jirani yako, yule jirani ukimwona utamwangalia sura mbaya, utakunja sura umwangalie, ni vile napeleleza bado tena, huyo huwa kupeleleza. Lakini wallahi ukiingia anga zangu vizuri, nikijua ni ukweli. Lakini Mtume aiwainama chini kwa hawezi kumwangalia Majur, pamoja na kuwa na shutuma ya kuzini na mke wake. Mtume hakufanya uharaka wa kuhukumu, mpigeni mboko Majur, mpigeni mboko Mariatul Qibtiya. Akaenda akakaa na Maria, madha taqulina an hadha, wasemaje kuhusu hii habari? Maria akamwambia, mimi sikufanya, mimi sijafanya. Mtume akamtuma Sayyidina Ali, nenda kamfanyia uchunguzi huyu aliyeshtumiwa naye. Kwenda katika kabila Sayyidina Ali, Majura akakimbia, wakajua vile amekimbia huyu basi ukweli. Lakini Sayyidina Ali akamfuata, akakimbia akaenda akapanda juu ya mnazi. Baadhi ya riwaya ni mti, alipanda juu ya mti akakaa. Sayyidina Ali akakaa chini, akakaa chini mpaka yule bwana akaona hapa siwezi tena kukimbia. Yule bwana akashuka. Sayyidina Ali akamshika mkono, hanieleze, mimi nimemtuma na mtume, hebu nieleze ilikuwaje? Majura akamwambia, mimi sijawahi wala sijafanya chochote na Maria. Akamwambia, nipe ushahidi. Majura akaenda akamfungulia nguo yake ya chini. Kumbe Majur ala yake imekatwa, hata hai hana kabisa. Kipindi cha vita kule walipigana vita za kikabila, Majur alikatwa ala yake. Sasa huyu mtu hana ala, atalala vipi na mtu? Atamwingilia vipi mtu? Lakini ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutaka kuchunguza, Majur angefanya nini? Angepigwa, angeuawa, angefanya kila kitu. Lakini baada ya uchunguzi ikaonekana kwamba Majur hakufanya chochote. Leo tunawapiga wangapi bila uchunguzi? Leo tunawaadhibu wangapi ambao hatufanyi upelelezi? Leo sisemi ndugu zangu nawatetea, huenda ikawa wale tunawapiga sio wanaochukua, huenda ikawa ni wengine ambao hata wamekaa wametulia. Wanaoadhibiwa ni wale ambao wameshika bega bahati mbaya, wanaoadhibiwa ni wale ambao pengine amekupigia simu bahati mbaya, ile simu ikaangalia, namba 07 mpaka mwisho, tumtafute, waishi wapi huyu? Eldoret, tutamfuata huko huko. Aende atafuta akapigwe, ama yotoka wapi sehemu fulani, aende atafute adhibiwe kwa sababu ya vitu ambavyo pengine amepiga bahati mbaya, kumbe namba amekosea. Wewe waona kwamba vitu vyako vimepotea, pengine Mungu umefanya madhambi akaamua vipotee.
Kumalizia ndugu zangu, walikuja watu zama za ukhalifa za khilafa ya Sayyiduna Umar. Alikuja bwana aitwa Abu Bakra, akamwambia Sayyiduna Umar, nimemwona Mughira akifanya zinaa. Sheria ya Kiislamu ukienda ukisema waja na mashahidi wangapi? Wanne. Sayyiduna Umar akamwita Al-Mughira ibn Shu'ba, vipi, kuna bwana amekuja aitwa Abu Bakra, amenieleza kwamba amekushika wewe wafanya zinaa. Al-Mughira akaikataa ile habari, akamwambia mimi sijazini. Kibarua kiko wapi sasa? Hawa huyu aliyekuja na habari akatafute mashahidi. Abu Bakra akaleta watu wanne, Abu Bakra, Nafi ibn Harith, Shibli, akamleta na Ziyad ibn Abi. Watu wangapi? Abu Bakra, Nafi, Shibli na Ziyad ibn Abi. Sayyiduna Umar akaweka kila mmoja chumba chake, kila mmoja sehemu yake akawafungia. Akaingia chumba cha Abu Bakra. Ehe, wewe nieleze, ulimwona Mughira akifanyaje? Abu Bakra akaanza sema, nimemwona amemlaza mwanamke. Tusikizane makini ndugu zangu, alafu ikawa yaenda juu na chini. Sayyidina Umar akaona habari, akaenda kwa Nafi, wewe umeona nini? Asema nimeona wote wawili hawana nguo. Habari ya ngapi? Ya pili. Wa kwanza amesemaje? Mmoja yuko chini, mmoja yuko juu, alafu ikawa yatingika tingika, eh? Wa pili akasema wote hawana. Kwanza ikhtilafu za lugha, eh? Akamfuata Shibli, ewe Shibli, umeona nini? Asema mimi kila siku nawaona wako pamoja tu, wakizunguka pamoja, alafu kuna siku nimeona wamejifungia, wamekwenda sehemu ya kando, alafu ikawa mmoja amvua nguo mwenzake. Umeona hivyo eh? Haya, sawa. Wanne ambaye ni Ziyad ibn Abi. Na wewe unaonaje? Ziyad akamwelezea kile kitendo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo aliyepata hapa ni nani? Ziyad. Amweleza namna kulivyo. Mbona nimeona kadha, siwezi kueleza hapa eh? Kadha kadha kadha, akamweleza namna ilivyo mpaka ikamalizika. Sayyiduna Omar akamwambia Al-Mughira, wewe nenda nyumbani. Akaitisha mboko 80 za kusingizia, akaja akawatia mboko wote wanne. Kwa nini nyinyi mmemsingizia nani? Al-Mughira ibn Shuba hajafanya. Lau ingekuwa amefanya, kila mmoja angenielezea namna alivyonielezea mwenzake, lakini huyu ametoa riwaya yake, huyu ametoa riwaya yake. Lakini tumwangalie Sayyiduna Umar amefanya kwanza udadisi, akafuatilia, akachunguza, akauliza, akapeleleza, ndo akatoa hukumu. Lakini sisi tunavyotoa hukumu twapeleleza? Ndugu zangu, nyinyi mashahidi, hawa wanaouawa kwa ajili ya mabega wanachunguzwa? Hawa wanaopigwa kwa ajili ya kushika watu mabega wanachunguzwa? Hawachunguzi. Ashashika mtu kibega, hata yule aliyeshikwa pia hana ushahidi kama zilipotea kweli, ameona pengine vimetingishika vitu, basi moja kwa moja tumchape, tumwadhibu, tumtandike, tumfanye kadha wa kadha. Hata tuna haja ya kufuatilia. Atakayefuatilia Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, twaenda wapi? Mola Subhanahu wa Ta'ala atuulize katika Suratul Mutaffifin, fa aina tadhhabun, mwenda wapi nyinyi, mwenda wapi? Ndugu zangu, twaelekea wapi? Ikiwa kila habari tayari moja kwa moja twaishika, kila habari twapanda nayo, kila habari twaibeba. Leo ndo maana ndoa za watu Bwana akija mtaani wajishasha, mimi naweza fanya na nikajificha, safanya serikali imetulia tu, kumbe yafanya utaratibu wake mpaka ikishajua na makosa, wasikia mwaka wa 10 huyo bwana ameshikwa, bado waendelea kufanya nini? Uchunguzi. Wangapi ambao leo wana ndugu zao ambao wamefungwa, ambao wameenda ndani kwa ajili ya upelelezi wa serikali kujua ukweli, ndo akaenda ndani? Na ni wangapi ambao wako mtaani ambao twajua wana hatia, lakini bado uchunguzi wa serikali haujakamilika, hawawezi kumpeleka mtu ndani mpaka wafanye nini? Wawe na uhakika na wanachokifanya. Ndugu zangu, tuifuate serikali yetu kwa ajili ya kupeleleza mambo, tusifanye mambo holela holela. Tutaua watu wengi, na kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala hatuna tutakachokijibu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nashkuruhu wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd. Ikhwata al-iman, fa inni usikum wa nafsi bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Wa yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, fa inna khayra al-hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، لا يخفى علينا ما نعيشه في هذه الأزمنة المتأخرة من ظهور كثير من الخصال المنكرة وانتشار الأخلاق المنكرة التي هي من جملة العلامات المنذرة التي أخبر بها النبي صلى الله عليه وسلم بأنها تدل على زوال هذه الدنيا واقتراب الدار الآخرة. أيها الإخوة، وسأقف معكم في هذه اليوم مع خصلة سيئة ابتلي بها كثير من الناس حتى أصبحت جزءا من حياتهم ومعاملاتهم ووسيلة لانتفاع تجارتهم وتغرير الناس بهم. وهذه البلوى هي من جملة ما أخبر به النبي صلى الله عليه وسلم من العلامات الصغرى. فلقد روى الإمام أحمد في مسنده عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى تظهر الفتن ويكثر الكذب. وقال فيما رواه مسلم رحمة الله عن جابر بن سلمة رضي الله عنه: إن بين يدي الساعة كذابين فاحذروهم. أيها المسلمون، أظن أن كثيرا من الحاضرين وممن يستمعون لكلامنا في هذا اليوم العظيم لا يتعاملون مع كثير من الناس إلا وهم يرون الكذب بجميع صوره. أيها الأحبة، من أيمان فاجرة ومواعيد مطاطة ومطالة وأخبار ونقولات كاذبة. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. استغفروا ربكم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إخوة الإيمان، فإني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. واعلموا أن الله أمركم بأمر عظيم، أمركم بالصلاة والسلام على نبيه الكريم، فقال: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم فصل وسلم على النبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمك، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا من الأسراريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى زيد الأواب الناطق بالحكمة والصواب أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، وعلى جميع القرآن ذي النور والبرهان سيدنا عثمان بن عفان وعلى أسد الله الغالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعنا ومعهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات، برحمتك يا أرحم